Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
President, tunaona kwa sasa timu za taifa zipo katika maandalizi ya mashindano mbalimbali, lakini nyingine zikiwa zimeweka kambi, zingine zinakwenda kufanya ziara. Labda tutaka kufahamu kidogo huu utaratibu na huu mpango wa timu za taifa kufanya kitu kama hichi, kidogo ilikuwa ni kitu ambacho hatujawahi kukiona katika nchi yetu.
Sidhani kama mjawahi kuona, kwa sababu mimi toka nimeingia taratibu za timu zetu za taifa najua kama hao vijana ambao wako sasa hivi wa miaka chini ya 17, kabla COVID haijaanza walikuwa Uturuki kama timu ya under 16. Na hata kabla haijaanza ilikuwa wanakwenda ziara Serbia na walikuwa wanaenda UAE, United Arab Emirates. Lakini pia kama mlivyoona tumeshiriki mashindano yote ya timu zetu za taifa kwa age zote, na ndio maana tulikuwa mabingwa wa CECAFA under 17, tukawa mabingwa wa COSAFA under 17, lakini pia tulicheza qualification na tukacheza AFCON, lakini pia under 20 kama unavyojua sisi ndio mabingwa watetezi under 20. Kwa hiyo hizi program zipo na timu za wanawake wala hatuzungumzi hilo, ndio liko wazi linajulikana. Kwa hiyo ni mipango yetu tu ambayo ilipata changamoto wakati wa COVID, lakini sasa hivi tumeamua tena kurudi kuendelea. Tunapambana sasa hivi timu yetu ya under 17 nayo iko kambini, wiki ijayo inaondoka inaenda Morocco kwa mechi za majaribio. Lakini under 20 nao kama hivyo umeona leo wameanza mechi hiyo na watakuwa na mechi mbalimbali za mashindano na majaribio. Lakini pia wenzetu wa Sudani nao wamekuja, watacheza mechi mbili, na wenzetu wa Sudani wataenda tena kucheza na Zanzibar, watakwenda kucheza na Zanzibar watakapokuwa kule kambini, na sisi Mwenyezi Mungu akijalia tutaenda tena kucheza hao ambao wamecheza hapa na wenzetu walioko Zanzibar, alafu baadaye tutapata timu ambayo itakwenda sasa kushiriki tarehe 22 kwenye mashindano yale ambayo sisi ni wenyeji na yanafanyikia Arusha.
Rais, lakini pia hizi programu ambazo zinazoendelea kwa hivi sasa na timu za taifa, pengine nini ambacho inakwenda kulisaidia moja kwa moja soka letu la Tanzania?
Sasa hilo msiniulize mimi, nyinyi ndio mwanze kufikiria, je, mnaona vipi? Nyinyi ndio mkae mjadiliane, muangalie kwamba linakwenda sasa hivi, kwa sababu tunao wachezaji wetu wakina Erasto ndo hao umri, wakina Agrey umri, itakwenda na wakina Mkude hivyo hivyo, kapteni wetu wa timu ya taifa Boko naye umri nao unaenda. Kwa hiyo lazima tutayarishe ambao watakuja kuwasaidia baadaye. Kwa hiyo mimi nadhani ni mpango ambayo tunaipanga kwa ajili ya timu za taifa zinazokuja ziweze kuwa bora zaidi na ziweze kuwa na wachezaji ambao wako tayari na wamekuwa wameandaliwa katika mfumo rasmi.
Lakini pia michuano ya vijana chini ya miaka 20 inafanyika hapa Tanzania. Sasa nyinyi kama shirikisho mmejiandaa vipi pengine kwa ajili ya wageni ambao wanakuja Tanzania pamoja na timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo inakwenda kushiriki michuano hii?
Sisi tumejiandaa, ndio kama tumeshaanza hivi taratibu, lakini pia taratibu zote zimeshafanyika kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Arusha. Tuko tayari kuwapokea wageni na mashindano yatafanyika katika mji wa Arusha na katika mji mwingine mdogo wa Karatu, sehemu ambazo kuna kiwanja kizuri. Lakini pia tumetumia nafasi hiyo kupeleka mashindano ya Arusha ili ni nafasi nayo kwa wenzetu wanaohusika na masuala ya utalii kuyatumia mashindano hayo kuweza kutangaza vivutio vya kitalii vilivyoko kaskazini mwa Tanzania.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.